Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya voice note ya Haji Manara kuvuja kwenye mitandao ya kijamii kupitia Mange Kimambi app, baada tu ya kumuumbua Haji Manara, bana, ni kama vile Haji Manara jiji la Dar es Salaam ameliona chungu, kwani ni kama vile mtu mzima ameumbuka hadharani, kwa sababu ukisikiliza ile voice note Haji Manara aliwasema mabosi wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Alimsema GSM, alimsema rais wa Yanga, aliwasema watu wengi sana ikiwemo msanii Diamond, msanii Alikiba, Chino Kid, pamoja na Marioo na wengine wengi, wakina Ruby, wakina Irene Uwoya, aliwaongelea vibaya sana. Lakini pia imetuonesha waziwazi kuwa Haji Manara ana siri nyingi sana ambazo anazifahamu. Sasa ni kama vile walikuwa wamekaa kikao wakawa wanaongea kama wanaume watatu hivi na Zaylissa akiwa mmoja wapo kama mwanamke. Sasa ikaonekana wazi Haji Manara moja kwa moja akafahamu katika moyo wake huenda Zaylissa ndiye ambaye amemuuzia Mange Kimambi ile voice note ambayo imevuja kwenye mitandao ya kijamii, au ni nani ambaye ameweza kumdhalilisha. Lakini moja kwa moja Haji Manara yeye binafsi ndiye anamshitumu Zaylissa kwa kuweza kuvujisha ile voice note kwa Mange Kimambi. Lakini Mange Kimambi siku ya leo ameweza kuthibitisha pia wazi kuwa Zaylissa sio mtu ambaye amemuuzia ile voice note wala ule umbea, ni mtu mwingine tofauti kabisa na Zaylissa, kwa sababu Zaylissa baada ya kuona Manara anamsema sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa ameshindwa kutunza siri ya familia, ameshindwa kutunza hata yale ambayo walikuwa wakiyaongea na kuyajadili chumbani, ameamua kuyauza moja kwa moja kwa Mange Kimambi. Sasa Zaylissa, ili mradi asionekane mtu mbaya, akaamua kumtafuta Mange Kimambi na kumuomba, bana dada yangu, naomba ukanitetee huko na useme ni nani ambaye amekuuzia hizo voice note za Manara akiwa anawasema watu maarufu hapa nchini Tanzania. Naomba unitoe kabisa katika huo mzozo, kwa sababu Manara amekuwa akiniandama sana na kudai kuwa mimi ndiye mtu ambaye nimeweza kukupatia hizo voice note au kukuuzia. Sasa baada ya Zaylissa kumuomba sana Mange Kimambi, Mange Kimambi akaamua kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kaposti picha ya Zaylissa. Sasa akaandika, Manara na wote mnaodhani ni Zaylissa ndiye alirekodi, mnatenda dhambi kubwa mno ya kumshuhudia mtu uongo. I'm not a fan of Zaylissa, kwamba mimi sio shabiki wa Zaylissa na mnajua hilo, ila hapa anaonewa. Ni vile siwezi kuwaonesha muamala niliyotuma kwa hii content au chati nilizoongea na muhusika, ila naomba mniamini kama dada yenu wa taifa. Zaylissa sio aliyerekodi wala kutuma hii content. Alafu ni mazero brain tu ndio ambao wanaweza kusikiliza zile voice na wasijue nani karekodi. Ukiwa makini you can tell. Jamani, kuna sauti za watu wengi mule. Walikuwa group wanapiga umbea wa watu wa mjini. Kwenye grupu zima lile, kwa nini achaguliwe Zaylissa kwamba ndiye alirekodi? Sababu kaachana na Manara? Hapana. Hiki ndo kigezo kilichotumika kumhukumu Zai. Manara, naomba utuoneshe fakti moja tu au ushahidi mmoja tu kuwa Zaylissa ndiyo kafanya hii kazi. Yani tuambie ni kitu gani kinakufanya useme ni Zaylissa. Huoni hapa kuna mtu kachukua opportunity ya kwamba mmegombana ndo kaachia? Anyway, nishasema Zaylissa hajafanya. Anayesema ni Zai atuoneshe ushahidi wowote ule au atuambie ni kitu gani kakiona au kikisikia kwenye zile voice note kikamfanya adhani kuwa ni Zai ndo kafanya. Zai mwenyewe kasikia kwenye voice note anachangia zile mada. Kweli ajirekodi na yeye mwenyewe kasikika akiongea. Vitu vingine tumieni akili. Manara, acha kutafuta mchawi. Mchawi ni mdomo wako usio na breki. Umepoteza ajira Yanga sababu ya mdomo, na leo umepoteza wasaidizi wanaokulisha sababu ya mdomo pia. Sasa unaweza kuona huu ni ujumbe wa Mange Kimambi akimtetea kabisa Zaylissa kuwa sio yeye ambaye amemuuzia ile voice note, kwa sababu ukiangalia katika ile group ambalo walikuwa wanaongea huo umbea na Zaylissa na yeye alikuwepo na yeye alikuwa akichangia baadhi ya maneno. Sasa kuna mtu ambaye anaweza akajirekodi au akajiuza yeye mwenyewe, si angejikata hata maneno yake ambayo alikuwa anayachangia, huenda angeyakata ili mradi tu aweze kumtumia Mange Kimambi sauti za watu wengine. Sasa Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha kama vile alikuwa nje ya msikiti. Sasa akaandika, sikuwahi kuwaza kwamba niliishi na adui nyumbani kwangu. Sikuwahi kufikiri kumbe hata maongezi ya kifamilia yalikuwa yanarekodiwa na baadaye kuwa mtaji wa kodi. Ukiniuliza nini kosa langu ni kutoa talaka ambayo hakuna mwanaume angeacha kuandika. Sorry guys, lakini acha utukufu wa Mungu uje kutoa hukumu sahihi. Sasa unaweza kuona ni kama vile Haji Manara anamhukumu Zaylissa, yani kama vile moja kwa moja pointi yake ni kwamba anadai Zaylissa ndiye ambaye amerekodi ule ujumbe au tuseme ile voice note ambayo Mange Kimambi amepatiwa na akaianika waziwazi kupitia Mange Kimambi app, na ikaonesha waziwazi kuwa Haji Manara bana ni ataenda kupoteza vitu vingi sana baada ya ile voice note kuwafikia watu wakubwa, kwa sababu ukiangalia Haji Manara kuna baadhi ya watu ambao yuko nao karibu sana. Ukiangalia msanii Diamond Platnumz yupo naye karibu kwa kiasi kikubwa. Sasa kutoa siri kama ile ambayo Diamond alimuomba akaongea na mama yake, ile mradi tu mama yake aweze kukubali kumuoa Zuchu, unaweza kuona ni siri za ndani kabisa ambazo Haji Manara alikuwa akiziongelea. Sasa ataweka wapi uso wake, ataweka wapi sura yake kama hizi voices zitaweza kuvuja na kufika mbali zaidi? Na kitu ambacho sasa hivi Haji Manara anatakiwa akifanya, basi anatakiwa atulie, arelax na atulize akili yake, ili mradi tu hukumu yoyote ambayo itatoka, hawa watu ambao amewataja katika hii voice note, bana hasira zao ziweze kufanya maamuzi, kwa sababu Haji Manara sasa hivi yupo radhi kwa lolote, na ndio maana akasema acha utukufu wa Mungu uje kutoa hukumu sahihi. Yani Haji Manara yeye ameshindwa kabisa kusema neno lolote kwa sababu ameshaumbuka mtu mzima baada tu ya kuachana na Zaylissa. Bana ni kama vile mambo mengi sana yamevurugika katika maisha yake. Ukiangalia hii hali ambayo anapitia kwa sasa hivi ni hali ngumu sana baada ya hii voice note kuvuja. Ukisikiliza hii voice note, bana Haji Manara alikuwa akiongelea siri za watu kabisa za ndani, siri ambazo hazijawahi kabisa kuonekana kama zitaweza kuonekana au kama zitaweza kufahamika kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Haji Manara ameumbuka kweli kweli baada tu ya Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app kuweza kuanika hiyo voice note. Lakini Mange amedai sio Zaylissa ambaye amempatia huo ujumbe au hiyo voice note, ni mtu mwingine tofauti kabisa, na watu hawawezi kuwa kabisa kumdhania kama angeweza kuanika huo ujumbe, kwa sababu Mange Kimambi yeye ni mtu wa faida ambaye endapo atapata umbea wowote au taarifa yoyote ya msanii yeyote au mtu maarufu yeyote, yeye ni lazima tu ataanika kupitia Mange Kimambi app, kwa sababu Mange Kimambi app inamuingizia hela. Ukiangalia kuna malipo ambayo watu wanafanya kupitia Mange Kimambi app, kupitia pia subscription ya Instagram, watu wanalipia ili mradi tu kupata umbea. Unaweza kuona binadamu ni watu wa tofauti kweli kweli. Yani mtu yupo radhi akose kula lakini alipia umbea tu wa Mange Kimambi ili mradi aweze kupata kila update ambazo Mange Kimambi amekuwa akizianika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa sasa hivi Mange ameweza tu kumuonya Haji Manara na kumtaka aweze kurelax na kutulia, na kitu ambacho kimemfanya Mange Kimambi aendelee kumuona kama vile Haji Manara ni mpuuzi au ni mjinga, basi ameshangaa sana kuona Haji anamlaumu Zaylissa. Sasa kitu ambacho Mange amekidai, anasema nilitegemea posti yako ya kwanza itakuwa ya kuomba msamaha kwa wale Waarabu wanaokulisha kwa kuanikia siri zao kiasi kile na kuanika mambo ya personal vile. Nilidhani utaomba msamaha kwa wasanii uliowapaka mavi bila huruma yoyote ile, especially Alikiba. Umejua kumsugulia mavi kweli kweli. Kiba kashindwa kuvumilia hadi kajibu. Chino na ishu ya Ganda, bana we, ishu ya Irene Uwoya. Alidhani huenda Haji Manara atakapoona hii taarifa basi ataomba msamaha, lakini yeye ni kama vile ana kiburi fulani hivi, na licha ya kwamba amekosea basi ameendelea kung'ang'ana tu kwenye mitandao ya kijamii. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.